Mtazamaji, habari njema kwa Rais William Ruto, huku wakili Havi ama NELSON HAVI akitoa hukumu yake isiyopendelea juu ya uamuzi wa mahakama ya juu kupiga marufuku CAS wake William Ruto. Rais wa zamani wa chama cha wanasheria wa Kenya NELSON HAVI ametoa hukumu yake isiyo na upendeleo kuhusiana na uamuzi ambao ulitolewa na Mahakama Kuu ya Kenya jioni ya jana. Mahakama Kuu ya Kenya jana iliamua kuwa uteuzi wa katibu tawala 50 wa baraza la mawaziri haukuwa kwa mujibu wa katiba ya nchi iliyofutilia mbali haraka. Kulingana na aliyekuwa rais wa LSK, amefichua kuwa hukumu yake isiyo na upendeleo ilikuwa kwamba kuna katazo la kikatiba katika kuunda afisi hiyo. Bwana Havi amefichua kwamba idadi hiyo hata hivyo haipaswi kuzidi 22. Hii ni habari njema kwa Rais William Ruto, kwani anaweza kuunda afisi hiyo, lakini nambari za CAS hao hazitaweza kuvuka CAS 22. Nikirejelea taarifa ambayo aliweza kuisambaza kupitia mtandao wake wa Twitter, NELSON HAVI, nikinukuu, alisema, "My impartial evaluation of the majority judgment on the questions of appointment of CAS is as follows. 1. There is no constitutional prohibition in the creation of the office. However, the number must not exceed 22 and the creation of the office as well as the appointment." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi za hivi punde?